Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupatia taufik tukaweza kuja kuendelea na darsa yetu hii ambayo kwamba ya kuelezea masala ya al-anbiyau wan-nubuwa. Leo insha Allah tutaangalia namna gani Nabii Allah Nuh alitengeza jahazi ambayo kwamba aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitengeze, kwa sababu kama tulivyoelezea nyuma, Nabii Allah Nuh alijaribu kuzungumza na watu wake, kuwapatia da'wa, kuwaelezea mambo ya da'wa, lakini wama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja na Nabii Allah Nuh isipokuwa ni wachache sana, watu kidogo sana. Nabii Allah Nuh alijaribu kila ndia, lakini wakawa hawasikii na wakawa wamtesa, wamfunga kamba, wakimburuta barabarani, na huku akisema innahu sayamutu ba'da al-yawmi, baada ya leo huyu atakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amregeshea Nabii Allah Nuh nguvu zake, na siku ya pili aendelea kufanya da'wa, na huko akiomba ya kwamba ama akitarajia asema la'alla Allaha yukhriju min aslabihim man yastajibu lida'wati wa yu'minu billahi, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatoa katika kizazi chao kwamba watu wenye kuniamini na wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tulivyoelezea, ikawa kullama inqarada jilun jaa man ba'dahu abkhaf wa al'an, kila kizazi kikikatika huja chengine ambacho kwamba ni akhbath, ni kichafu zaidi, khabithi zaidi, wa al'an, na kilolaniwa zaidi. Ikafika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabii Allah Nuh aunde jahazi. Tarikhi tuambia lamma yaisa Nuhun alayhi salam min imani qaumihi ba'da hadhihi alfitrati at-tawila min az-zaman, baada ya Nabii Allah Nuh kukata tamaa kuamini watu wake baada ya kipindi kirefu hichi, wa auha Allahu subhanahu ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea wahi ya kwamba biannahu lan yu'mina min qaumihi ba'da haulai almu'minina ahad, ya kwamba hatoamini baada ya hawa walioamini wachache, waliobakia wote hakuna ambaye kwamba ana tamaa ya kuamini, kama Qur'ani ilivyoelezea, wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabtais bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Nuh, hapa ilipofikia tosha, hawa hawana dalili ya kuamini tena. Inda dhalika, wakati Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Allah Nuh ya kwamba hakuna kuamini mwingine hapa, Nabii Allah Nuh iltaja ila Allah biduai ala qaumihi bilhalak au bilhilak. Nabii Allah Nuh alielekea kwa Mwenyezi Mungu na kuomba dua wale waliobakia hawatakuamini waangamizwe. Fastajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikubali, akaijibu dua ya Nabii Allah Nuh. Wa a'lamahu, na akamjulisha Nabii Allah Nuh kwamba yeye Mwenyezi Mungu atawaangamiza watu hawa bitufani, fala yubqi minhum ahada, hambakishi hata mmoja. Wa auha ilayhi an yasna'il fulk.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea Nabii Nuhu wahi kwamba atengeze jahazi kama Qur'ani ilivyotuelezea. Kwa nini atengeze jahazi? Liyarkaba, ili apate kupanda, fiha, katika hiyo jahazi, huwa yeye Nabii Nuhu wa jamaatuhu almu'minuna, na jamaa zake wale ambao kwamba wameamini. Lakini tuambiwa walam yakun linuhin wala lighairihi, haikuwa kwa Nabii Nuh wala kwa mwingineo ambao kwamba si Nuh katika wale watu wake, maarifata bisan'i lfulki, hakuna yoyote ambaye kwamba alikuwa na ujuzi wa kutengeza jahazi. Walidhalika auha Allahu ilayhi, na kwa ajili hiyo kwamba katika watu wake na yeye mwenyewe Nabii Nuh si fundi wa jahazi, Mwenyezi Mungu akamletea wahi san'aha wa allamahu kaifa yanbaghi an takuna, na akamletea wahi Mwenyezi Mungu namna ya kuitengenezea jahazi na vipi yatakikana ifanyike ile jahazi. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea wahi na akamfundisha Nabii Allah Nuh namna ya kutengeza ile jahazi, vipi yataitengeza mpaka ikamilike ile jahazi. Tarikhi yatuambia wa akhadha Nuhun alayhi salam, akawa Nabii Allah Nuh alayhi salam yasna'u safina, atengeza jahazi ile tahta amri llahi wa wahyihi, chini ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wahyi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajaala qaumahu yamuruna alayhi, watu wake wakawa wapita kwa Nabii Allah Nuh huku ameketi huunda jahazi na hana ujuzi nayo, atumia wahyi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya hivi na hivi. Wakawa wapita wamfanyia istihzai na wamfanyia maskhara. Wayaquluna lahu, wakawa wamwambia Nabii Allah Nuh, wale watu wake wakorofi ambao kwamba walikataa kuamini, wamwambia ya Nuh, ewe Nuh, qad kunta bil amsi nabiyya, jana wewe ulikuwa ni nabii, watunajia Mwenyezi Mungu ni mmoja, tumwabudu Mungu, watufanya dawa risala kwa wingi. Wal yawma qad sirta najjara, leo umekuwa ni fundi wa majahazi, wewe unda majahazi, mbona tukuelewi sisi? Jana dawa ni nabii, leo umeshika nyundo na mbao za msumari, umekuwa unda jahazi. Wayajtamiuna alayhi, na wakawa wakusanyikana kwa Nabii Allah Nuh, wahum yadhhakuna, na huku wakimteka Nabii Allah Nuh, na kwamba huyo haeleweki, jana alikuwa ni nabii, leo amekuwa hunda jahazi. Bali kwenye tarehe nyingine yaelezewa ya kwamba wengine jahazi baada ya kuwa imekamilika walienda wakajisaidia katika ile jahazi. Mwenyezi Mungu katika jumla za adhabu alizowapatia wakawa wagonjwa na dawa ni kile choo ama ni ule uchafu waliotia katika jahazi ya Nabii Allah Nuh. Mmoja katika wao alienda kadara pale kwa bahati mbaya, kwa sababu ulikuwa ni uchafu umeweka ile sehemu iliyogusa jahazi ikagusa kile choo ikapoa. Akigusisha pale pengine kuna vidonda yapoa. Akaenda kutangazia wenzake kwamba dawa ya vidonda vyetu ni ule uchafu tulioutia katika jahazi ya Nabii Allah Nuh. Basi ule uchafu ukawa ndio dawa yao, wao wenyewe wakaja wakausafisha na wakaifanya jahazi nyeupe ikarudi vile vile kama kawaida. Huku wamtezea Nabii Allah Nuh na kumteka na kumuonesha jokes na maskhara, lakini Nabii Allah Nuh wa huwa jaddun alayhi salam fi amalihi fakana yujibuhum biqawlihi in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Nabii Allah Nuh akawa ajipinda na afanya bidii katika kazi yake, na huku akiwaambia in taskharu minna, kama nyinyi mwatufanyia istihzai na jokes na maskhara, fa inna naskharu minkum, na sisi tutawafanyia hizi hizi istihzai, kama taskharuna, kama mnavyotufanyia sisi istihzai na maskhara. Fasawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi adhabun muqim. Nabii Allah Nuh aliwaambia sawa, nyinyi endeleeni mfanye mtakavyo, tutekeni, mtufanye hatuna maana, Lakini mutajua pale mtu ambaye kwamba itamwijia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarikhi yatuambia walamma intaha min san'iha, Nabii Allah Nuh alipokoma kuitengenezea jahazi, amarahu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alimwamrisha an yahmila ma'ahu ahlahu wa jama'atahu, abebe pamoja na yeye, abebe ahli zake, watu wake na jamaa zake, almu'minina, wale walioamini. Vile vile na abebe katika hiyo jahazi min alhayawanati, kutokamana na mahayawani, wanyama, min kulli sunfin zawjaini, katika kila mbegu achukue mbegu mbili. Kwa mfano paka, amtukue paka wa kiume na wa kike, kuku, kuku wa kiume na wa kike, kwa sababu gharka ikija hakuna cha kubakia. Kwa hivyo tukua hizo ndio zitakuwa mbegu ama ni vizazi vya baadaye. Maanake Mwenyezi Mungu alimwambia achukue kila sampuli za ujeni, dhakarin wa untha, mume na mke, ithnain, wawili wawili. Kisha akamwambia bebe wa binsairi ma fihi ruhun min almakulat wa ghairiha libaqai nasliha, akaambiwa katika chakula pia mbegu achukue ili ziendelee kumea baadaye. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia alama, akamwambia kwamba kuna ishara fulani utaziona zitatoka pambizoni mwa majabali, ukiziona zimetoka haraka haraka panda katika jahazi ujue gharka yaja. Nabii Allah Nuh ikifika wakati wa zile ishara alizopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliingia katika jahazi, na baada ya hapo ikawa ni yenye kuja tufani, upepo na mvua ya nguvu, lijamii sukani al-ardh, kwa watu wote wanaokaa katika ile ardhi. Wala yanju min al-gharqi illa rikaba as-safina, hawakuwa ni wenye kuokoka na ile gharka isipokuwa ni wale waliopanda ile jahazi. Nabii Allah Nuh akapanda jahazi. Wa arsala Allahu minas samai matara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta akatuma kutoka mbinguni mvua ambayo kwamba haijashuhudiwa kunyesha mvua kiasi hicho, wala ardhi haijawahi kupokea mvua kiasi hicho kabla ya hapo. Wala mtumtiru baadahu, wala mbingu haitateremsha tena mvua baada ya hapo kwa wingi ambao kwamba iliteremka mvua siku hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha na ardhi itoe vitu vyake, itoe maji. Gharqa ikawa ni yenye kuanza na maji yakapanda juu ya majabali kwa kasi sana. Wa amma jamia al-ardh, maji yale yalitanganya ardhi, tulaha wa ardhaha, urefu na upana, majabali na mimea yote yalikuwa yapandwa na maji, na mvua ikaanza na watu wakawa ni wenye kugharikishwa. Gharqa ikaja na Mwenyezi Mungu kama alivyotuelezea katika Qur'an, Nabii Allah Nuh akawa asema kwamba watu wake, waqala irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal wanada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zili ya bunayya irkam ma'ana wala takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fakana min al-mughraqin wa qila Ya ardhu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma' wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lilqaumi adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Nuh kwamba sasa ni wakati wa kuondoka na jahazi, na mpandishe kila alokuamini na kila mbegu chukua mbili mbili ya kiume na ya kike, kisha bismillahi majreha wa mursaha. Jahazi ikaanza kutembea, na katika Qur'an inavyotufahamisha ya kwamba kuna mtoto Nabii Nuh akawa amekataa, hataki kumsikia babake na hataki kumfuata babake katika njia ya sawa. Na gharka ilipoanza, Qur'an inatuambia wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zili ya bunayya irkam ma'ana. Nabii Nuh asikitika, gharka yaja, mwanaye hataki kumsikia, akawa sasa ambembeleza, mwambia panda katika jahazi na sisi usevu, wala takum ma'al kafirina, ewe mwanangu usiwe katika makafiri. Lakini mwana ama mtoto wake alikuwa ni ameasi na hataki kusikia maneno ya babake, akasema ya kwamba qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma, akawa mjadili babake akimwambia nitapanda kule juu ya jabali, lile jabali litanihifadhi nisipambane na gharka. Babake amwambia mwanangu, panda, hii gharka ikija haiwati chochote, itasagasaga. Ambia la baba, haina neno, hata mimi nitapanda katika jabali, na kule ni juu jabali haliwezi kufunikwa na maji, tapanda kule, maji yakishuka yakiisha, nitashuka ningali shughuli zangu. Hajui kwamba mvua ikija itafinika kila kitu na kila kitu kitapotea. Nabii Nuh bado ampenda mwanaye, alipomwambia kwamba nitapanda katika jabali, Nabii Nuh akamwambia qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim, leo hakuna mwenye kuhifadhika, mwenye kusave adhabu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule aliyosikitikiwa na Mwenyezi Mungu. Na aliyosikitikiwa na Mwenyezi Mungu ni yupi? Ni yule ambaye kwamba ataingia katika jahazi akubali kwamba mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi nawalingania kwa Mungu, mumkubali Mungu. Yule ambaye kwamba ataingia katika hii jahazi ndio hiyo illa marrahim. Lakini mtu ambaye kwamba atakuwa hataki kupanda kwenye jahazi, basi la asima al-yawma min amri llah. Lakini maa al-asaf shadid, kijana huyu akawa yuko katika msimamo wake kama kawaida, sipandi sipandi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha ardhi itoe maji na mbingu iteremshe mvua, maji yakawa ni yenye kushikana, na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni yenye kuja, gharka ikaanza. Gharka ile ilipoanza, ikawa jahazi yatembea kwenye mawimbi na maji, mvua yateremka, jamaa wakawa wamechukuliwa na maji, manake hawana namna, wajaribu kujitetea lakini wapi, wataka watamani angalau ingia katika jahazi, lakini jahazi ikawa hakuna tena wakati wa kuwabeba, ama tunaweza kusema ikawa jahazi imejaa, haitaki tena abiria. Na Nabii Allah Nuh aka save na akaokoka na akawa ni mwenye kuanzisha tena kizazi kipya na ni mwenye kuanzisha tena maisha mapya. Ndio katika mazungumzo yake mwenyewe asema, ama alikuwa akiitwa Abul Bashar Thani, baba wa viumbe wa pili, baada kwa Adam alayhi salam ni Abul Bashar al-Awwal, baba wa viumbe wa kwanza. Kisha kulikuja wakati kizazi kile kilikatika kwa kugharikishwa, kikaanza kizazi kipya. Ndio katika jumla ya majina ambayo kwamba akiitwa Nabii Allah Nuh akiitwa Abul Bashar Thani, kwa sababu kizazi kipya kilianza na yeye ndiye akawa baba yao.
Hii ni kwa ufupi tu kuonyesha namna gani Nabii Nuh alitengeza ile jahazi na gharqa ilikuja vipi. Inshallah darsa ambayo kwamba itafuata itakuwa kwanza ni kuelezea watoto wa Nabii Nuh. Manake Nabii Nuh alikuwa ana watoto wanne, mmoja akiitwa Sam, mwingine aitwa Ham, mwingine aitwa Yafath, mwingine aitwa Kanaan. Huyu Kanaan alikataa kupanda katika jahazi, ndiye ambapo kwamba aliangamia. Alhasil, tusitanganye maneno haya, masala ya kujua watoto Nabii Nuhu walikuwa wako vipi na ni kina nani ambao kwamba walikubali, kina nani na nani aliokataa, tutajua katika darsa inayofuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum, ahsana Allahu awqatakum wa ila al-liqa.